Uhali gani mwanafamilia wa michezo, nikukaribishe tena katika dawati la habari za kimichezo. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho. E bana, kabla ya yote basi, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi tafadhali uweze kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. E bwana, kikosi cha wananchi Yanga kitashuka dimbani mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 kumenyana na mahasimu wao klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na tukumbuke mechi ya mara ya mwisho klabu ya Young Africans iliweza kuibuka na ushindi mnono mbele ya vigogo hao wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa idadi ya mabao 5-1. Sasa mechi inayofuata Young Africans wanahitaji alama 3 ili kuhakikishia kutwaa ubingwa wa NBC kwa mara ya tatu. Sasa katika kikosi cha wananchi Yanga kitakuwa na mabadiliko kadhaa kuelekea katika mchezo huo. Kama tunavyofahamu, wapo nyota ambao wanakosekana katika mchezo huo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 jioni. Bana, kikosi hicho kitakuwa na mabadiliko katika upande wa ushambuliaji. Atakosekana Pacome Zouzoua ambaye anasumbuliwa na majeraha, ataukosa mchezo huo wa Jumamosi. Lakini pia nyota mwingine ambaye atakosa mchezo huo basi ni Dr. Khalid Aucho ambaye pia anasumbuliwa na majeraha ambayo ameyapata katika mechi dhidi ya Mamelodi. Sasa lakini mchezaji mwingine ambaye yuko 50-50, 50-50, yani 50 kwa 50, anaweza akawa fiti kuvana na wekundu wa Msimbazi Simba ama asiwe fiti, ni basi ni Kouassi Attohoula Yao ambaye pia anasumbuliwa na majeraha ambayo yapata katika mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa kocha Miguel Gamondi hivi sasa amekuwa akiwatumia baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakireplace nafasi za nyota hao. Katika nafasi ya Khalid Aucho ameonekana Jonas Gerald Mkude akifanya vizuri katika eneo hilo katika kikosi hicho cha wananchi Yanga. Lakini pia yupo Augustine Okrah ambaye pia ameweza kukava vizuri nafasi ya Pacome Zouzoua ambaye anakosekana katika mchezo huo. Lakini pia katika nafasi ya Yao Yao mchezaji Nickson Kibabage ameweza kukava nafasi hiyo kwa umahiri kabisa bana. Hiyo ndo taarifa ambayo nimeamua nikusogezee wewe mwanafamilia wa michezo juu ya dabi ya Kariakoo. Toa maoni yako na pia toa utabiri wako. Hadi wakati mwingine, bye bye.